Mwanamke aligundua kwamba mamake mzazi amebeba mimba ya boyfriend wake. Baada ya muda kupita, maamuzi aliyochukua na imani hata wewe yatakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Kuna mambo yanasikitisha hii dunia bana. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni BONGOSTARMEDIA. Leo tunaenda kuitizama video ambayo inamuonyesha mwanamke aliyetembea na mpenzi wa mtoto wake na akabeba ujauzito. Baada ya muda kupita, kilichotokea, hili ni funzo kubwa sana kwako katika maisha yetu ya kawaida. Ilikuwa ni mwanamke ambaye anaishi na mama yake mzazi. Maisha yao siku zote yalikuwa ni maisha ya furaha sana, ni maisha ambayo wanajiachia sana. Mama alikuwa na uhuru sana kwa mtoto wake na mtoto alikuwa na uhuru sana kwa mama yake mzazi. Siku moja mapema walikuwa wanakunywa wine huku wana furaha sana. Mama mtu kwa sababu anapatana sana na mtoto wake akamwambia, alafu wewe mpenzi wako mbona hujawahi kumleta nyumbani na wala haujawahi kunitambulisha? Mtoto akasema, alafu mama, mimi na mpenzi mzuri, wewe sio poa. Mpenzi wangu ni handsome, ameenda hewani, anajiheshimu, anafanya kazi katika kampuni yake. Akamuuliza pesa anazoingiza ni kiasi gani? Akasema sijawahi kumuuliza. Akamwambia hilo ni jambo la msingi sana, umuulize anaingiza shilingi ngapi. Sasa mtoto alikuwa anamsifia sana boyfriend wake. Mama mtu akamuuliza vipi umri wake? Mtoto akasema ana miaka 37, amenipita sio sana, ila yeye ni mkubwa, kwa hiyo hata akili zake zimekomaa. Bi mkubwa kwa vile ambavyo mtoto alikuwa anamsifia boyfriend wake, akawa anatamani sana siku amuone na amtambulishe. Ndani ya muda mfupi mlango unagongwa. Anauliza kuna mgeni anakuja leo? Akasema huyo ndo boyfriend wangu, tuliahidiana atakuja leo tufurahi kwa pamoja. Na yeye alikuwa anatamani sana kufahamu. Sasa mama mtu kwa sababu ni mama ambaye ana mcharuko, hata nguo zake anazovaa utakubali tu. Ni mwendo wa kuchapa vimini, halafu haelewi A wala B. Akasema subiri, ngoja nikamfungulie mlango mwenyewe na nikajitambulishe mimi ni nani. Kweli bana, mama mkwe akaenda akafungua mlango, akamfungulia mkwe wake ili ajitambulishe ni nani. Alipofungua mlango akamuuliza habari, karibu, wewe ndo mgeni wangu leo. Jamaa akasema inawezekana nimekosea nyumba, lakini nilikuwa namuulizia kuna binti anaitwa Nancy. Yule mama mtu akasema Nancy ni mtoto wangu, karibu sana. Akasema oh, kumbe wewe ni mama Nancy, nashukuru kufahamu. Bi mkubwa kwa sababu ni mtu ambaye anaongea sana, tantalila nyingi, akauliza na ili ua ambalo umelibeba ni la kwangu eh? Sasa jamaa alikuwa hana namna, asingeweza kukataa kwa mama mkwe. Akasema ndiyo, akamkabidhi ua mama mkwe. Mama mkwe akalipokea ua, akaingia ndani akamkaribisha jamaa. Jamaa akimkadiria mama mkwe anaona huyu mama mkwe mbona wa moto hivi? Basi bana, mama mkwe akaingia ndani na lile ua, lakini jamaa alivyoingia ndani akamfuata mpenzi wake akamkumbatia na akamwambia lile kwa mama mkwe ni ua lako, amelichukua sina jinsi. Basi wakatambulishana na wakafahamiana. Mama mkwe akamfahamu mkwe wake na wakajuana. Binti alikuwa anatoka kidogo, kuna kazi anaenda kuifanya. Akasema jamani, naombeni waache dakika mbili, ninarejea tena, sio muda, kuna kazi naimalizia. Kwa hiyo akamwacha mama yake na boyfriend wake waongee kidogo, wafahamiane, yeye anarudi. Sasa kitendo cha kuondoka tu, mama mkwe akaanza kujichetua bana. Anamfuata jamaa, anamuuliza kwamba mimi ni mrembo eh? Jamaa anasema yeye ni mrembo. Mama mkwe akasema hapana, usiniite mama mkwe, naitwa Tiffany. Alafu yule sio mtoto wangu wa kumzaa, ni mtoto wa kufikia. Wanaume huwa tunaelewaga. Jamaa akajua moja kwa moja kwamba bi mkubwa kuna kitu ambacho anakitaka. Sasa mama mkwe akawa ni mtu wa mwendo kasi sana. Jamaa wakati huo anapiga hesabu zake kwamba mama mkwe inawezekana kuna kitu ambacho anakihitaji kutoka kwangu. Sasa katika stori za hapa na pale, mama mkwe akawa amejilegeza, akajiachia kabisa kwa jamaa na akasahau kabisa kwamba huyu ni mkwe wake. Jamaa akipiga hesabu, mpenzi wake ni mzuri tena mzuri sana, lakini mama mkwe pia anavutia. Huyu jamaa naye alikuwa ni kijana wa ovyo, yani ni kijana mshenzi sana. Naye akajikuta anamtamani mama mkwe bana, yaani anatoka kimapenzi na binti mtu, mama mkwe anajilengesha, naye anamtamani mama mkwe. Sasa siku hiyo ikapita, mtoto mtu akarudi akawakuta wanaongea na mama mkwe akaondoka, na katika kuondoka akamkonyeza jamaa.
Jamaa akawa anaelewa nini ambacho kinaendelea, na wakati huo jamaa alienda kuishi na binti ili waenjoy kwa muda mfupi, jamaa akaendelee na mishe zake. Sasa baada ya mama mkwe kuondoka, binti akamwambia jamaa kwamba nahitaji tutoke tuende dina tukale chakula tukaenjoy. Kweli bana, wakaondoka wakaenda huko wakaenjoy, wakala maisha, wakarudi wakalala. Nyakati za usiku kama mida ya saa 10 usiku hivi saa 9, jamaa akawa ameamka anaenda kuchukua maji ya kunywa. Ameenda sebleni ile anatafuta kikombe achukue maji ya kunywa. Mama mkwe akamfuata na akamwongelesha kwamba leo umechelewa kurudi eh? Jamaa akashtuka sana akasema, oh mama mkwe, yani nimeshtuka sana kiukweli, sikujua kama upo hapa. Mama mkwe akasema, nimekukataza usiniite mama mkwe, niite Tiffany. Mimi na yule mtoto yule sio mtoto wangu wa kumzaa, kwa hiyo be free kwangu kuwa huru kwa chochote kile. Sasa jamaa mpaka sasa akawa anaelewa nini ambacho kinaendelea. Mama mkwe akaanza kumuelezea jamaa kwamba nimelala nimeota nipo na gentleman, nimeota nipo na mwanaume ambaye ana mbavu kama wewe, na sasa sidhani kama nitalala usingizi mzuri, naomba unipeleke chumbani. Jamaa akasema, tafadhali naomba tusifanye hichi ambacho kinataka kufanyika. Jamaa kwa sababu ni kijana wa ovyo alafu ni mshenzi, akamtizama yule bibi mkubwa, anaona mbona kama umri wangu na wake unaendana, alafu ni mwanamke ambaye ni mrembo. Ndio maana kuna wanawake wanasemaga wanaume wote ni mbwa, na mimi sikataagi. Sasa huyu mama akiwa amevaa nguo ya kimtego na anamwangalia jamaa kimtego, akamwambia tafadhali naomba unifuate chumbani, siko sawa. Jamaa kusikia hivyo akaona hapana, we mama mkwe, kama ni dhambi tu acha niibebe. Bana, si akaingia chumbani wakafanya ya kufanya, basi ikawa ndo hivyo. Kwa hiyo wakaanza michezo ya kuiba penzi. Binti anajua yuko na jamaa yake, wakati huo jamaa yake anaiba penzi kwa mama mkwe wake. Sasa huo mchezo ukaendelea ukaendelea ukaendelea, siku na siku, miezi ikapita kama miwili hivi, bado huo mchezo unaendelea. Sasa siku moja binti akawa anahitaji amfulie nguo mamake mzazi. Mamake akamwambia, naomba uangalie nguo hapo katika kabati yangu, zitoe unisaidie kuzifua. Binti katika kuzitoa nguo akawa anakagua katika moja kati ya jinsi, akakuta kuna kipimo cha mimba. Binti kuangalia anakuta kipimo cha mimba na kinaonesha ni mimba ya mwezi mmoja na kitu. Akamfuata boyfriend wake akamwambia, aise, ngoja nikwambie kitu ambacho kitakusurprise. Nilikuwa sijui kwamba mtu mzima anaweza akapata mimba. Bana, mamangu ana mimba. Jamaa akawa anashangaa kwamba ana mimba, imekuwaje tena? Mama mtu sio muda akawa anafika, akashangaa binti na kijana wameshika kipimo cha mimba wanaambizana. Binti akamuuliza mamake mzazi kwamba mama, kumbe una mimba, mbona hujasema ama ulitaka kutusurprise? Akamwambia, mwambie huyo akwambie kama mimi na mimba. Akasema, kivipi? Ina maana boyfriend wangu anafahamu kama wewe una mimba? Akasema anajua, muulize. Jamaa kuulizwa anapinga kwamba sijui na mimi nafahamu vipi? Kwa nini nijue kama ana mimba ya mamako? Mbona sielewi nini ambacho kinaendelea? Mimi sifahamu chochote kuhusu mimba ya mamako mzazi. Mamake mzazi akamwambia, yaani unasema ufahamu mimba yangu? Kwamba hii mimba imejiweka yenyewe? Kwamba wewe hujawahi kulala na mimi? Mtoto aliishiwa nguvu baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa mamake. Anamwambia jamaa kwamba ina maana hujawahi kulala na mimi? Jamaa akaishiwa nguvu, ikabidi awe mkweli tu. Akamwambia mpenzi wake kwamba mpenzi wangu, naomba unisamehe kwa kilichotokea. Nitakwambia ukweli nini. Nilitaka nikwambie lakini nilishindwa. Nilijua nakugombanisha na mama yako. Akasema ina maana wewe umelala na mamangu mzazi? Ina maana umempa mimba mamangu mzazi? Siwezi kuamini. Naomba uchukue nguo zako uondoke. Ulichonifanyia kinatosha. Wewe sio binadamu wa kawaida. Jamaa kwa sababu ameshaharibu, ikabidi aende kuchukua nguo zake na aondoke zake. Sasa yule mtoto akamwambia mamake mzazi kwamba mama, ulichokifanya we ni mzazi, sina cha kusema, siwezi kuzungumza chochote kile. Wewe utabaki kuwa mzazi na mzazi hakosei, lakini nashukuru kwa ulichokifanya. Mtoto mtu huyo akawa anaondoka zake. Sasa mimi nikawa nimeona ngoja ni share na wewe hii makala, halafu uniambie kama ungekuwa ni wewe ungechukua maamuzi gani? Suala kama hili limekutokea, je, wewe ungefanya maamuzi gani? Na imani kupitia makala hii kuna funzo kubwa sana ambalo umelipata. Siku njema iwe nawe. Basi mimi niseme tu bye bye.